Na Yesu asifiwe. Haleluya. Sababu ya kutokujibiwa maombi au kutokusikiwa. Unaomba ni kweli, unakesha ni kweli, kanisa tunaomba ni sawa, lakini je, matokeo tunayaona au kuna ukuta ulioko mbele yetu tunahitaji tuubomoe? Sikiliza, Yeriko ulikuwa ni mji ambao umefungwa, hakuna anayeingia, hakuna anayetoka, wote wamefungiwa humo. Ni kweli wanatamani kwenda sokoni, lakini ni wamefungiwa ndani. Hamna ambaye anaingia, hamna ambaye anatoka, hamna ambaye anapeleka neno la uzima. Na ndio maana taifa linahitaji watumishi wa Mungu ambao wataisema kweli neno la Mungu la kweli, sio lililochakuchuliwa. Na tuwe jamani, nunueni Biblia mapema. Wale ambao hawana Biblia, nunueni Biblia mapema. Nyakati tulizonazo ni nyakati za hatari. Kuna Biblia zingine nilikuwa nasikiliza mtumishi mmoja anaongea kwa habari Biblia. Kuna baadhi ya Biblia zinauzwa, lakini tayari zimekwisha kubadilishwa. Kuna vifungu vingine vimekwisha kuondolewa. Kwa hiyo changamka sasa hivi. Yeriko imefungwa, hakuna anayeingia, hakuna anayetoka, hakuna wa kuwapelekea maji ya uzima. Wako mle mle wanalishwa matango pori, wametulia. Hakuna anayeingia, hakuna anayetoka. Yeriko imewafunga. Wanatamani kuwa huru, lakini wamefungwa. Unaweza ukatafakari, kwa nini huyu anabarikiwa? Kwa nini mimi sibarikiwi? Kwa nini hili limejibiwa? Kwa nini hili halijajibiwa? Ukuta umewekwa pale katikati. Na ndio maana Mungu akaamuru Yeriko ianguke ili watu wawe huru, ili wamuone Mungu, ili waone matokeo. Lazima kuna namna ambavyo tunatakiwa tuenende. Tunaomba lakini lazima tuangushe ngome. Tunaomba lazima tuangushe madhabahu. Hello. Walio wengi tunaishi kwenye nyumba ambazo zimekwisha kujengwa, si ndio? Si ndio? Mbali na nyumba tu, walio wengi ambao tumenunua viwanja, lakini tulinunua kwa watu ambao walikuwa wanavimiliki, si ndio? Haya, una uhakika gani na usalama wa lile eneo ambalo unalizunguka au lile eneo ambalo unaloishi? Unaomba haujibiwi. Unaomba ni kweli, unaomba na unasikia bubujiko kwamba kuna mambo yamefanyika, lakini matokeo hayatokei. Unaporudi nyumbani uko vile vile. Nini kinatokea? Hello. Watu wananunua viwanja, kumbe viwanja huwezi jua kuna mtu aliweka ulinzi wake. Ameweka nini? Ulinzi. Watu wamekwenda kufanya matambiko pale, watu walienda kufanya maagano, wakasimika miungu yao pale, wakachinja kondoo au mbuzi, wakamzika mzima mzima, wakatamka, wakaweka ulinzi pale. Umeingia wewe. Ukitoka ukaenda kanisani uko salama, lakini unaporudi nyumbani hauko salama. Maana yake wewe ni mpangaji tu. Fanya hivyo Bwana, hata wakati ule ambao Shetani anakuwinda ili aweze kukupata, Mungu atakutetea. Lakini kinachofuata ni maombi. Na ndio maana Musa alipokuwa akiomba, akinyosha mikono, wana wa Israeli walishinda. Lakini alivyoshusha wakapigwa. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kanisa tunahitaji kuinvest kwenye maombi. Sababu ambazo ya kutokujibiwa maombi. Jambo la kwanza, tunapigania kila kitu tunachotaka badala ya kuomba. Tunapigania kile tu tunachokitaka badala ya kuomba. Ni kweli unapigania, unapambana ili upate kitu fulani, lakini sio kuomba. Mungu anakujibu tu imradi tu, yani moyoni mwako unawaza kwamba nikipate tu kile, alafu haya baada ya kukipata what next? Nini, kitu gani ambacho kinafuata? Kuna mtu anaweza akaomba nipate hiki, nikisha kupata sipati tena, sina nini, siendelei na wokovu, nimeshapata fedha sasa ni